Jina la Yesu. Katika maisha tuliyonayo sasa, ni rahisi watu kusahau historia ya walikotoka. Wanaanza kuishi vyovyote, ni kama walijitoa wenyewe, wakajileta wenyewe hapa walipo. Ni kuombe kwa jina la Yesu aliye hai, katika vitu ambavyo haupasi kusahau ni kule ulikotoka. Ukikumbuka kule ulikotoka kutakunyenyekesha mwenyewe. Ukikumbuka kule ulikotoka utafika mahali utampenda na kumheshimu Bwana kila itwapo leo. Utakumbuka ukoo wako, utakumbuka maumivu yako, utakumbuka udhaifu wako, utakumbuka magonjwa yako, utakumbuka jinsi ambavyo ulikuwa wewe haujulikani, haufahamiki, lakini leo unaweza ukajulikana na watu wakatamka jina lako katika jina la Yesu. Nataka nikuombe kwa jina la Yesu, sahau vyote, lakini usisahau kule ambako Bwana amekutoa. Watu wanasahau, na wewe sio wa kwanza. Toka zamani watu wanasahau. Kitabu kile cha Zaburi 78, Mungu anashangaa. Daudi anaandika, anasema 78 mstari wa 10 na 11, anasema hawakulishika agano la Mungu, wakakataa kuenenda katika sheria yake, wakayasahau matendo yake na mambo yake ya ajabu aliyowaonyesha mbele ya baba zao, aliyafanya ya ajabu katika nchi ya Misri, konde la Soani. Anasema wa watu wakakataa agano ambalo waliagana na Bwana kwamba tutaishi pamoja nawe, tutatembea pamoja nawe, tutafanya yao utakayotuagiza. Wakayasahau yote, lakini kibaya wakasahau matendo yake ya ajabu na mambo ya ajabu ambayo Bwana ameyafanya. Aliyafanya ya ajabu katika bahari ya Shamu, aliyafanya maajabu katika mto Yordan, aliyafanya maajabu katika ukuta wa Yeriko, aliyafanya maajabu kwa kuwalisha njiani, aliyafanya maajabu kwa kuwalinda, kwa kuwatunza, kwa kuwahifadhi, aliyafanya maajabu kwa kuwa watofauti na mataifa mengine. Inatokea mpaka leo watu wanasahau matendo ya ajabu Bwana aliyoyafanya, wanasahau maajabu ambayo Mungu aliyofanya. Ni kuombe katika watu ambao wameyasahau yale mambo, ni kuombe usiwe miongoni mwao katika jina la Yesu. Yale Bwana aliyotenda kwako hakuna mtu akusimulie, maana wewe mwenyewe unayafahamu. Maajabu aliyotenda kwako hakuna haja mtu akukumbushe, maana wewe unayakumbuka. Yeah! Yesu atupe kukumbuka, Yesu atupe kukumbuka, Yesu atupe kukumbuka. Ulipokuwa umelala kitandani, Yesu atupe kukumbuka. Ulipokuwa umekataliwa, Yesu atupe kukumbuka. Ulipokuwa umebezwa, Yesu atupe kukumbuka. Ulipokuwa umefukuzwa, Yesu atupe kukumbuka. Ulipokuwa karibu kufa, Yesu atupe kukumbuka. Ndoa yako ilipokuwa imeharibika, Yesu atupe kukumbuka. Ulipokuwa unaishi bila kujielewa itakuwaje, Yesu akupe kukumbuka katika jina la Yesu. Yesu tupe kukumbuka historia ya maisha